Karibuni sana Mtwara, lakini karibuni sana ukumbi wa Boma. Na hawa mnaoona mbele yetu ndio wadau na wasanii, bado wataendelea kuingia. Tutajaza ukumbi huu, wala msiwe na wasiwasi. Baada ya kusema hayo machache, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, kutukutanisha tukiwa salama, wenye furaha na wenye nguvu kabisa. Nia yetu hasa ya kukutana hapa ni kuja kujadiliana changamoto mbalimbali za sanaa zetu, namna ya kuzitatua, maendeleo yetu, lakini pia kupata elimu juu ya masuala ya usajili. Tutazifanya sanaa zetu Mtwara kuwa hai, lakini pia kuleta tija. Tunafanya sanaa kwa ajili ya kuwa na tija, si burudani peke yake. Lakini tuna changamoto nyingi. Leo ni siku yetu na huu ndio wakati wetu. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mratibu, niseme karibu sana sasa tuweze kupata yale wenzetu ambayo mmetuandalia. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Bona Masenge. Mimi ni msanii mwenzenu. Mimi ni msanii mwenzenu, sio kwamba eti mimi kwa kuwa naandika andika hapa basi ni mtu tu. Mimi ni msanii. Natoka Baraza la Sanaa la Taifa, niko idara ya ukuzaji sanaa na masoko, nasimamia viwango na ubora wa kazi za sanaa. Asanteni, nafurahi kuwaona. Kwa hiyo msanii ni mtu muhimu sana katika jamii, na ndo BASATA imeona ni muhimu tuweze kuwafikia kwa karibu zaidi. Kingine ni kwamba ipo miongozo mbalimbali ambayo wasanii wanatakiwa waijue, miongozo ya uendeshaji wa shughuli za sanaa. Kikubwa ni kujua zile kanuni za baraza. Unatakiwa ufanyeje? Msanii kama msanii unatakiwa ufanye shughuli zako kwa kufuata nini? Maadili. Kuna kipengele cha maadili. Ili uitambulishe nchi yako kizalendo, lazima utengeneze sanaa ambayo ni bora, itakayouzika, lakini haidhalilishi nchi yako, haidhalilishi jamii yako, haikudhalilishi wewe, lakini inauza duniani na inatambulisha Tanzania, kwa sababu hata sera ya utamaduni ya taifa inaongelea kuhusu maadili ya nchi. Miongozo hiyo sasa ambayo inatakiwa ifuatwe na wasanii, kwanza ni kanuni za baraza. Hizi kanuni pia zimetoka, ingawa bado zina marekebisho machache kwa maoni mbalimbali ya wadau, lakini yako maeneo ambayo tunaweza tukaendelea kuyafanyia kazi. Natakiwa msanii anapotaka kufanya kazi yake, kwanza kabisa asajiliwe na Baraza la Sanaa la Taifa. Usajili unaanzia wapi? Unaanzia kwa halmashauri kwa afisa utamaduni wa wilaya ama halmashauri au manispaa, kwa kuchukua fomu. Unakwenda tu unachukua fomu kama ni msanii binafsi, lakini kama ni kikundi kuna utaratibu wa kikundi kinakaa kwanza, kinaweka muhtasari wake, kwa nini tunataka kusajili, kuna majina ya watu wa saini pale, then inapelekwa yale maelezo pamoja na tutawapa maelekezo tukifikia eneo hilo. Kinapelekwa kwa afisa utamaduni wa wilaya ambaye atapitisha na picha za viongozi na kila kitu, alafu itakuja BASATA, msajili atatoa cheti. Ingawa sisi tulioko hapa tumekuja full. Kama kuna mtu anataka kufanya usajili, hata cheti kinapatikana hapa hapa kwa muda wa siku 4 ambazo tutakuwa hapa. Mtu akitaka kusajili anasajili hapa hapa, niko na timu na tuna vifaa vyote, anapewa na certificate yake ya usajili pamoja na kibali cha kuendesha shughuli za sanaa ambacho huwa kinakwenda kwa mwaka mmoja mmoja.
Kama endapo mimi ni msanii wa filamu na nikafanya filamu yangu kama producer, nikaipeleka moja kwa moja bodi na COSOTA, yani sijapitia kwenu BASATA, ni madhara yapi ambayo naweza nikayapata?
Kwa sababu tayari shughuli imeanzia kule na wale ni wakaguzi wa kazi za filamu kisheria, kwa sheria yao namba ngapi ile sheria yao? Namba 4 ya mwaka 76 ya bodi ya filamu. Sheria namba 4 ya mwaka 76. Wao ndio wana mamlaka ya kukagua kazi za filamu. Haina madhara yoyote. Haina madhara yoyote. Lakini sisi sote ni wasanii, na kama umesajiliwa na BASATA ukileta document ambayo inahusu msaada wa kisheria au wa namna yoyote tunasaidia pia.
Mkoa wa Mtwara sidhani kama kuna chuo cha sanaa. Kwa hiyo hata kama ingekuwa kuna chuo angalau hata mtoto wangu ningeshindwa mwenyewe, hata mtoto wangu ningempeleka akiwa mdogo asome, labda anaweza akafika pale ambapo mimi naweza nikasema kwamba alhamdulillah, lakini nashindwa wapi nimpeleke. Ningeomba, najua mmesema kwamba hamshughuliki sana na mambo ya sanaa ya maigizo, lakini kwa kuwa mko katika mambo ya sanaa, nadhani hata hili linawahusu, mlisimamie angalau tupate chuo, watoto wetu wanaozaliwa waweze kusoma katika vyuo hivyo, na ikiwezekana hata mimi mwenyewe kwa kuwa napenda hii kazi, basi nifikie malengo yangu. Hivyo tu, asanteni.
Nafikiri mkoa tumesogea.
Tutalifanyia kazi kwa pamoja. Swala la mitaala ni muhimu ili watu ambao wanahitaji kukuza vipaji vyao kama alivyosema dada pale analia na watoto wake, hayo ni maeneo ambayo anaweza akapeleka watu kwenye centers ambazo zitapata hiyo mitaala watu waweze kujifunza.
Yanayoonyeshwa kwenye macho ya watu. Yaani usanii ni elimu unaitoa aidha kwa kuimba, kwa kuonwa na kwa namna nyingine. Taifa hili maadili yamemonyoka. Lakini aliyemng'onyoa maadili ni nani? Msanii ameharibu maadili. Lugha inayotumiwa hivi kweli hamjui kama hii lugha ya matusi? Shemeji unanitega, sentence unayoitumia na kutega kufikiria nini? Lakini watu wanashangilia. Tunakulaga shemeji, tunakulaga. Unakula nini? Haya yanaimbwa. Ninyi watu wa BASATA mnapotuambia kwamba kwanza ichujwe alafu tupate kibali cha kuweza kurusha. Hawa wamerusha vitu vya ajabu sasa hivi. Na kama kufungia, mbona mnamwafungii? Mnamfungia mmoja mmoja na vitu vinaendelea. Nashindwa kutaja majina ya watu wanaoimba, itakuwa tatizo kubwa nikitaja. Lakini lugha inayoimbwa na kama mimi ni mwalimu najua Kiswahili hiki sio kizuri. Tema mate mteleze kama nyoka pangoni. Mate unayetemea kumtemea nani? Hivi kweli hapa kuna maadili? Yaani kuna vitu ambavyo vinatuchanganya kiasi kwamba hata mimi mtunzi nashindwa. Leo mimi nikisema nitunge kwaya, mimi nashindwa namna ya kutunga kwaya. Nitatunga kitu gani?
Mimi nitaandika story, nitampa director wangu, eh bwana, hii hapa, lakini kuna vitu ndani tunavikosa, tunakuwa tunarahisisha tu kufanya. Mwisho wa siku mtazamaji ana akili zaidi, anaona kwamba pale kilitakiwa kitu, tunakosa vitendea kazi. Mfano tunaambia bwana, tunatakiwa kupata sare za askari wa polisi, hatuzipati. Mwisho wa siku tunachukua tu sare za makampuni ya ulinzi zingine tunaweka, tunawadanganya Watanzania, wanajua, wanaona kabisa kwamba sio. Ndugu zangu wengine tunalazimika sasa kuchukua sare, tunazijua sare za jeshi la polisi za Tanzania ni za kaki, lakini utakuta shati lililo la juu na chini tofauti, huo mkanda aliovaa sio. Tunamlisha nini anayetazama? Yaani anaona kabisa hawa bwana Bongo Movie hawana kitu, kumbe sio sisi, tayari script imesema. Lakini sasa tukienda huko tunapata kibali kweli cha kutumia hizo sare? Hatuna. Lakini nyinyi mabosi wetu ambao mnasimamia huko juu ndio mnaotakiwa kuishawishi serikali, kuambia bwana, watu kuna vitu wanavikosa, fanyeni hivi kitu kiwe bora.
Kwangu binafsi, ukiniuliza swala la kuitazama sanaa yetu kwa mkoa wa Mtwara kwa miaka miwili mitatu mbele, naona kama kuna mwanga mbele, tunakuwa. Kwa sababu hata ukiangalia kazi ambazo zilikuwa zinafanyika nyuma na saa hizi, naona kama kuna hatua fulani tunapiga. Na kama hivi baraza ambalo kama wazazi kwetu wanakuja kutuona, wanakuja kuangalia kwamba vijana wetu wanataka nini. Tunatoa ile changamoto ambazo tuko nazo, na wao wanajaribu kupanga baadhi ya mikakati kuangalia namna gani wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo hili kidogo linatupa matumaini.
Kwanza moja si ujinga, turudi nyuma tuangalie wapi tulikosea, and then this time tunakuwa kitu kimoja, tutakuwa pamoja wote, tutatengeneza umoja ambao utatusaidia sisi kama wasanii Mtwara.
Mi wito wangu kwa wasanii niseme kwamba wasipuuze hivi vitu vinavyokuwa vinatokea. Hivi vitu vina faida kubwa, vina msaada mkubwa. Kwa hiyo mtu hawezi kukupa fedha bila kufanya kazi. Ukisema kwamba kwani nikienda nenda kupata pesa, unapotea. Fuata kile unachokipata. Ujue siku zote fedha ni maneno. Maneno ndo yanaleta fedha. Leo mimi ninavyokuja labda HTV wakataka kufanya kipindi na mimi, lakini kwa program maalum, wanaponilipa fedha, na maana mimi tunabadilishana fedha kwa maneno. Na wapa maneno, yale maneno wanawafikisha kwa wananchi, alafu mimi napata fedha. Fedha yangu nimepata kutokana na maneno niliyopeleka HTV.